Mimi nashangaa venye watu wanaenda diaspora. Watu wengi wameenda diaspora. Kitambo tulikuwa tunajua wale watu wenye wanaenda majuu kufanya kazi ni watu wenye mayouth, watu wenye hawajapita 30 years. Lakini sasa saa hii unaenda unakuta mtu alikuwa tajiri in Kenya amefilisika, anaenda majuu akiwa mzee wa miaka 40, 50, 60. Ni aibu kubwa sana mtu wa age hiyo akienda kutafuta riziki kwa hiyo miaka. Na huyu mtu sio kupenda kwake, huyu ni mtu alikuwa anajifanyia kazi, but due to poor government policies, huyu mtu amejikuta akiwa hayuko kazi. Imagine hata watu kama sisi sasa tunakuja TikTok kuona kama tunaweza pata biashara ya wale watu wenye wamebakisha tu pesa ama wale watu wa majuu, sababu huku watu wamefilisika, hakuna mtu anaweza nunua kitu. Inakuwa ni aibu kubwa kubwa sana kwa jamii yetu na kwa taifa letu. Mimi naomba wale watu wenye wanafanya policies za government, tafadhali wa create conducive environment za biashara hapa Kenya. Ni mbaya sana mtu mwenye ako na mtoto mwenye anasoma secondary alikataa kwenda akiwa mtoto ng'ambo, na sasa anaenda akiwa mzee ng'ambo. Ni aibu kubwa sana. In fact, tunajua wale watu wenye wanaenda wengi ng'ambo, kunakuwa ni kama kuko na mass exodus, sio kupenda kwa wao, ni venye mtu amejaribu kushikanisha maisha hapa inaleta shida, na sio makosa yake, ni sababu of poor policies of the government. Na wale watu wenye wameenda, msiende mjisahau. Huko ng'ambo kuko ni kuzuri, lakini si nchi yenu. Nchi yenu ni Kenya, na tunaomba hivi, mkipata pesa mkuje muweze kuwekeza hapa na hapa nchini, muweze kufundisha watu namna ya policies mzuri zana huko kwenye mmeenda, hata kwenye economy ni mzuri. Otherwise with here we understand kila mtu mwenye yote anatamani kwenda nje, sio kupenda kwake. Sababu gani? Serikali kama ingeempower watu wa biashara na kama ingeempower social kazi zile social watu wao wanafanya, hao watu wataenda kujiajiri wao wenyewe. You can imagine mtu mwenye anaweza kuwa empowered na gava ataajiri mtu mwingine. In fact, hiyo ndio uajiri ile yenye inaweza kuwa kuajiriana kubwa sana nchini, sababu wewe ukiempower maybe utaweza kuajiri watu wawili watatu, so hii kulialia hakuwezi kuwa. Ukiangalia ni aibu sana mchana ati unaweka kitu kama TikTok ama Facebook Live, unakuta unaonwa na watu wengi, ni kumaanisha there is a lot of idleness, sababu kama watu wangekuwa serious na vyenye wanafanya ama kungekuwa na kazi yenye wanafanya, hawa watu hawangepata time ya kuangalia wengine. Saa hiyo wangekuwa kazi, maybe wangegojea jioni TikTok ikuwe ni entertainment channel, lakini sio hii kitu yenye tunaambiwa ni ya kutuwezesha kufanya mambo ya ku earn. Kuana TikTok ni kuzuri, lakini inafaa kuwa ni wale watu wenye gifted, lakini sisi sio sisi wote. Hata mchana mtu atakuwa hana kazi ya kufanya, kazi ni kushinda TikTok. Barikiweni sana.